Naitwa Mihayo Juma Nunga, ni mwakilishi wa jimbo la Mwera. Nashukuru, lakini tupo kwenye kipindi kigumu cha masikitiko ya kumpoteza mpendwa na mzazi na kiongozi wetu mstaafu katika taifa letu. Manake kwa sasa tumebakiwa na mstaafu mmoja kwenye ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini Mzee Mwinyi tutamkumbuka kwa mengi wakati wote wa kipindi chake akiwa rais wa Zanzibar, lakini pia akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeona mimi kwa mtazamo wangu naamini kwamba Mzee Mwinyi tutamkumbuka kwa mengi mazuri ya wakati anaingia kwenye kushika hatamu ya uongozi wake, alilikuta taifa lipo kwenye mazingira magumu, lakini ndio ukaona haya mambo mengi ya utandawazi yalianza wakati Mzee Mwinyi kupitia sera yake ya ruksa, maana baada ya pale aliweza kufungua milango kwa kila mtu, kwa watu wa nje, mashirika, makampuni na mataifa, lakini hata ushirikiano wa Tanzania na mataifa mengineyo uliimarika wakati wa kipindi chake. Kwa hiyo leo tunasema sisi Wazanzibari tumempoteza baba, tumempoteza mlezi, tumempoteza kiongozi. Ameishi kwa wakati wote kwa upendo, amani, amekuwa mtiifu, lakini amekuwa mtu mwenye nidhamu kubwa katika maisha yake. Amekuwa ni mtu wa imani ya dini, lakini pia imani ya utu kama binadamu wa kawaida. Kwa uongozi wake ulifanya hata anaowaongoza kuwa na imani dhidi yao. Kwa hiyo tunasema tumempoteza kiongozi. Mungu amlaze mahala pema. Nasi tulio ambao tumeishi kwenye uzao wa kusoma historia yake, tuna mengi ya kujifunza kupitia maisha ya Mzee Mwinyi, maisha yake na historia aliyoiandika kwenye kitabu chake. Na nanyi waandishi mpate wasa kipitia kitabu cha Mzee Mwinyi, kimesadifu mambo mengi. Tutaona hekima, busara kubwa aliyokuwa akitumia kwa wakati wote akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar. Nawashukuru sana.